Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo na karibu kwenye SalamaNa. Mimi ndo Salama mwenyewe, na kwa kukumbusha tu unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii na kutuuliza au kutuambia chochote. Jina ni YahStoneTown, na bila kupoteza muda naomba nikukaribishe kwenye Salama na King. Hey hey.
Hey, hey.
Vipi?
Poa, mambo?
Poa mzima?
Safi kabisa.
I say, ujue katika wasanii ambao wana mvuto, sawa eh? Yaani muonekano mzuri, wewe ni mmoja wapo duniani. Sitaki hata kusema Afrika Mashariki au Tanzania.
Kati ya wasanii.
Ehe. Au nataka niseme binadamu.
Mimi bwana nishajizoea. Kwa hiyo wale watu wanavyoniona tofauti. Lakini alhamdulillah mimi I hope niko sawa, I hope you're right.
Okay.
Yeah, lakini nitakuwa sielewi.
Simu yako lakini, simu yako ikoje?
Yeah.
Kutoka kwa watu ambao wana jinsia kama yangu mimi.
Unajua sisi tunatafutwa kwa vitu viwili. Inaweza kuwa kimapenzi au kazi. Inaweza kuwa amekupenda kwa sababu star. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili vile ambavyo mwanamke huwa anaangalia, lakini kiukweli mimi hayo mambo nilishayapata zamani, kipindi kile unanichana sana kwenye nani eh? Bibi AliKiba mtu wa video sio na vitu gani eh?
Ulikuwa una video mbaya wewe binadamu. Hatari.
Inategemea na kampuni ambayo nilikuwa nikifanya nao kazi.
Okay, tuendelee.
You see?
Tuendelee.
So yeah, hiyo napata sana na nini, unajua ukiwa mtu maarufu unakutana na challenges nyingi sana. Kwa mimi nilikuwa nikifurahi wakati na nimeanza kuwa star kipindi fulani, alafu ikaja ikaanza kuizoea, nilivyoizoea kipindi fulani, alafu ikaanza kuniboa sasa. Ikawa inanikera baada ya kuoa sasa. Nikawa mtihani zaidi. So yeah, lakini sasa hivi imetulia, niko fresh.
Wacha, sio kweli. Na hizi mbili ambazo zimetoka hizi zote.
Usiseme. Lakini kawaida najua jinsi gani ya kuhandle hizi vitu.
Okay. Umeshawahi kubakwa?
Ih.
Yeah. Haujui kama wanaume wanabakwa wale?
Okay, kubakwa na jinsia ipi yani?
Mwanamke of course.
Mwanamke of course. Yeah, okay. Nilinusurika kubakwa.
Wapi huko?
That's very bad to say. Marekani kuna kipindi fulani nilikuwa kufanya show. Kwa bahati nzuri kwa unajua kule kwa kuna limit ya nini ya kukaa kwa muda fulani hivi. Sasa tukawa tumetoka, sasa tukitoka katika club, I mean show ikiisha wanafanya after party. After party tunakuwa tunachukua room kubwa ya hoteli. Kwa hiyo kama ni rooms 8 tumechukua, tumekwenda tunaongeza room ya 9 ya kupati. Sasa hiyo room ya 9 ndio ilikuwa ina party. Kupati mimi sasa ikafika mida fulani kama betri ikawa low hivi, ikabidi niweze kulala. Nikaingia bila hata kuaga pale kwa sababu lazima kuna watu wananiangalia na nini pale. Nakumbuka hiyo scenario ndio ilikuwa style hiyo. Nikaingia kwenye room yangu, nimetoka kwenye ile room ya party, nimeenda kwenye room yangu. Sasa natafutwa kule katika party, mbona hali haionekani? Kaenda wapi? Walikuwa wanaita mtoto, mtoto ameenda wapi jamani? Hivi ali ameenda wapi? Yule blaza bwana akaja kunitafuta mimi katika room. Ali, vipi? Akaja kwenye room yangu akanikuta, tunakutafuta, ukumbuke uko umelala, ungesema basi kama unalala tukuache. Ulikuwa umetutisha, umetutia pressure sio na vitu gani? Nikamwambia basi sawa. Sasa akatoka akasahau kufunga mlango. Wale mademu wakaulizia Ali yuko katika room gani? Umeona bwana? Wakatajiwa room yangu, wakaja mademu hao watatu.
Dada deki.
Lakini lengo lao lilikuwa sijui ni nini. Lakini waliniambia wataka kuja kupiga picha. Alifungua mlango kuja kupiga picha. Picha eh. Niambia si nyinyi mmeshapiga picha na watu huko juu. Sababu room yangu ilikuwa kama ilikuwa floor ya chini hivi.
Nikafungua mlango nikanapiga nao picha. Mara picha wakaendelea kukaa hapo ndani. Da! Kumbe plani yao ilikuwa ni hiyo hiyo mzee. Kiukweli lakini nilichoropoka. Sijabakwa. Nilitoka nje ya mlango.
Ulienda kuwasemea au?
Oh, I skip it.
Sawa, haina shida, tuachane na hiyo story. Unawezaje kumaintain kuwa juu kwa miaka yote? Kwa sababu mimi nakujua zamani, naona njua mimi zamani, lakini miaka yote Mwenyezi Mungu amekubariki kuendelea kuwa mtamu kadiri siku zinavyozidi kwenda. Sio kwa ubaya.
I know, I know.
Sio kwa hayo tulikuwa tunazungumza huko nyuma.
I get it.
Yeah, but
Nimekuelewa. I think automatically tu inakuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa kipaji ambacho amenipa. Kazi zangu nyingi nikifanya zinakuwa versatile na inakuwa tofauti na vile vile flavor ambayo niko nayo, I believe watu wanaipenda. Ukiangalia katika upande wa sauti, melody, the way na arrange mziki wangu ninavyofanya na kubadilisha mandhari tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti za mziki. Hiyo nadhani imenifanya nionekane kwamba najali sana na ujali sana mziki na utendea haki, na mziki ukiutendea haki pia unakupenda. So flavor ambayo niko nayo ina test vizuri, that's why watu wame stick na mimi. Sometimes wana miss kabisa kazi zangu na nini. Najisikia vizuri sana kwa sababu na concentrate sana na mashabiki ambao wana support kazi zangu, ku socialize na watu na nini, hivyo ni nadhani ni kitu cha msingi sana.
Okay, so somewhere nilisikia kwamba hakuna mtu mgumu wa kudili naye kama wewe.
Yes, kwa watu ambao hawanijui.
Yeah. So yeah, kwa watu ambao hawakujui pengine ndo ambao wanasema vitu kama hivyo.
Yeah.
So unaposikia kitu kama hiko kwa mtu kama wewe ambaye umekuwa ukifanya haya mambo miaka nenda miaka rudi, inakufanya ujisikie vipi?
Mi kwa sababu tayari nimeshajua huyo mtu anijui. Kwa mtu anayenijua hawezi kunizungumzia hivyo tofauti kabisa, kwa sababu sio mimi. Na unajua Salama, katika maisha kuna binadamu tofauti tofauti ambao tumeumbwa. Yaani kila mtu ana characters zake. Mimi katika characters ambazo niko nazo najijua kabisa kwamba mimi niko hapa, niko real, nakwambia ule ukweli. Kama ukiniuzi na kuonyesha kama umeniuzi. Kwa hiyo si act. Na kuna vitu watu wanajiamulia tu katika maisha yao. Pengine mtu anaweza kujua anakujua katika nani, katika mitandao, katika radio, katika TV, anakusikia AliKiba, anategemea kwamba umpokee kama yeye mtu ambaye anayekusupport, yani umshobokee. Yani mimi nimshobokee mtu ambaye simjui, that's not me, yani sio mimi. Ukinisalimia ndakusalimia politely kabisa, ndakufurahia kama binadamu wa kawaida, umeelewa?
Right.
Lakini ukijiwekea kwamba msanii huyu utaka kujua kama huyu msanii analinga au halingi, nifanyaje? Wacha nimsalimie kwanza nione atani nini yani, au nimlie buyu tuone atatusalimia au vipi? Umeelewa? Sisi ni binadamu at the end of the day, umeelewa? Kwa sababu naweza nikawa siko katika hiyo mood, hujui mimi watu wanapitia vitu vingi sana katika siku tu moja.
Naam.
Mtu anaweza kupitia labda mwingine amefukuzwa kazi, au amepokea habari mbaya, au anadaiwa, au ameachwa, au yuko katika yeye scenario za mapenzi na nini.
Au kaachwa.
So just be kind. Be kind kwa kila mtu. Umeelewa? Ukimwona mtu, cha kwanza habari yako bwana, vipi, unaendeleaje? Fresh. Msalimie of course. Ukiona kawaida mtu alikukuta na kusalimia, si ndio iko hivyo? Ukikuta watu unasalimia. Ukinikuta nisalimie. Sio kwa sababu mimi star tu nimekuja hapa ndo nianze kukusalimia. It doesn't work like that. Kwa hivyo kuna ile kasumba, wanasemaga kasumba Kiswahili. Ya Watanzania kuna superstar bongo, unasijua hizo?
Unajua kupika chakula?
Muuliza ni kama una uhakika kabisa.
Kwa sababu nilikuwa napanga nikuulize, nitaka nikuulize Kiingereza kwa sababu kuna kupika kwa kawaida and then kuna kubake.
Si ndio? Kubake ni mambo ya mikate mikate, makeki keki, nini nini.
Yaani kwamba unafuata tu process.
Mandazi mandazi.
Yaani kwamba mnakalili.
Hapana, ni kipimo mzee wangu, hamna kukariri.
Kubeki si kukalili kwamba ni lazima utaweka tu kuandika nani hivyo au kuna pima.
Subiri kidogo, mimi ndo mtangazaji hapa.
Sawa.
Unajua kupika?
Napenda kupika na najua, I believe najua kupika. Naamini najua kupika.
Unadhani maandazi yanapikwaje?
Mandazi of course ni kuanzia nini? Mandazi lazima utayarishe kwanza unga wa ngano, mafuta, mafuta vile vile pia maji, amira process ndefu sana. Mimi najua kupika bwana.
Very nice. Yaani umenifurahisha sana. Yaani mtu ambaye alikuwa hajui kupika mpaka hapo angekwama kidogo.
Niko vizuri salama. Yaani mimi kwanza kabisa mimi napenda kupika.
Yeah, uko vizuri.
Kuna siku moja nishawahi kusema katika interview fulani hivi. Sema mimi katika hobbies ambazo watu hawajui ukiachana na mpira na nini, mimi napenda kupika sana na enjoy.
Turudi nyuma kidogo, nataka uniambie kuhusu wazazi wako. Pole by the way kwa msiba wa mzee wako.
Nishapoa zamani.
Mwenyezi Mungu amrehemu sana.
Amina inshallah.
What kind of man was he?
Mzee wangu alikuwa international driver. Amezunguka Africa almost yote. Alikuwa ana disappear, anakaa miaka miwili, mitatu, hata mmoja hatujamuona, lakini yuko kazini. Hivyo ndo na understand sasa hivi, kwa sababu nilikuwa naona mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kwa mamangu na nini. Naweza kusema kwamba nayaishi maisha yake 60%. Na vile vile alikuwa mkweli, hapendi ujinga. Ukizingua na kuzingua, ukimfurahisha na kufurahisha. Umeelewa? Na alikuwa real vile vile. Alikuwa akileta kitu anaanza nyumbani mpaka majirani. Na yani hawezi kukaa na kitu yani akaacha kuwapa majirani. Ndio hivyo alivyokuwa. Ama anacho anakupa, hana anakuambia sina, au anakupromise siku fulani mimi kuna kitu nitapata, nitakupa. Hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa staili hiyo, yani alikuwa mtu ambaye anapenda kushare, anapenda watu sana. Na alikuwa akiwa around lazima kuwe kuna watu. Kama mimi.
Of course.
Mimi hata nikimbie polini nadhani nitapata hata wanakijiji wa lile eneo watakuja kuniona. Kiukweli alikuwa kama ni mtu wa kipekee, yani naweza kusema. Sababu alioa wanawake wawili, alikuwa na wake wawili. Sema wanawake nakosea, wake.
Mamako mkubwa au mdogo?
Mamangu mimi ndiye alikuwa mke mdogo.
Oh, okay.
Yeah.
What happened to him? Ilikuwaje? Ni uzee au aliumwa?
Of course alifikia age fulani, lakini kifo hakina age. Nadhani alipata stroke, ilimsumbua sana
Mskini.
na ameugua kwa muda mrefu. Alikuwa akifanya hiyo ibada muda mrefu sana, lakini nadhani ndio ilikuwa safari yake, hakukuwa na jambo lingine.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
I mean,
Unadhani anajivunia we kiasi gani? Ashai kukwambia kwamba we mwanangu, we hodari sana?
hajawahi kuniambia, but nilimprovia kitu.
Hajawahi?
Alikuwa international driver nilikwambia, akaja akawa domestic driver. Aligongaga mtu bahati mbaya
Do. Akafa.
akapata I don't remember, lakini akapata kesi.
Maskini. So.
Wakati natokea kwenye show Arusha, mimi nilikuwa na show Arusha. Sasa yeye akapiga simu, mwanangu, nahitaji kama 150,000, unaweza kuniazimia sehemu yoyote?
Nikaambia mimi ninayo. Sasa nitaipataje? Mimi niko Arusha na kesho nadhani nikifanya show nitalipwa. Kipindi hicho show 500,000 labda hivi. Na utakuta nishachukua advance.
Of course. Kabla hujafika eneo la tukio.
So yeah, akanambia sawa, mimi niko Mwanga. Lakini sasa nisipomaliza hii issue leo Jumatatu nitakosa zamana. Taenda jela. Basi hiyo siku nilikuwa nimemuokoa sana, akaniambia ni wewe hujui tu.
Yaani lazima.
Hujui tu. Alafu hiyo ndio yangu ya kwanza alikula wakati naanza kufanya kazi. So ndo nilikuwa nimeanza tu show yani. Yaani ndo nimeanza tu kufanya show. Nilivyofanya show mimi, show ya kwanza nilipata Arusha na Mwanza. Tulikuwa mimi AY na Q Chief.
Nilikuwepo ile siku.
Sasa ye.
Unakumbuka?
Yeah.
Kwa hao wanawake walikuwa wanakuzengea ile siku wali.
Mbona una kumbukumbu sana?
Yaani noma. Kwa sababu yani utaongea baadaye.
Yeah.
Kama mimi nilikuwa naonekana nuksi. I was like, jamani huyu ni ndugu yangu tu, mimi niko hapa, kula raha.
Alafu ulikuwa mwanangu tena.
Yaani do, endelea. Kwa hiyo ukashuka.
Nikashuka nikampa basi nikasepa. Akaniambia bwana umeniokoa sana bwana. Lakini hakusema, unajua alionyesha kama amefurahi.
Askari walivyokuona ni au walikuwa hawakujui bado?
Hivi unajua kama kuna mtu anaenda kupiga ile show Arusha huko Manyara, ni wapi wapi? Wapi panaitwa kule Manyara, Manyara, akajifanya AliKiba.
Akajifanya wewe. Zamani kulikuwa kuna hizo sana. Yule mshikaji wake nani? Yule mshikaji wake Juma alikuwa anaitwa nani?
Unataka tumtaje jina?
Richwani. Richwani.
Richard alimbeba huyo mtu bwana.
Wacha.
Haki ya Mungu.
Kumbe alihusika.
Alafu naambiwa zamani hapo nimetoa album, mtoto anaangalia kwenye kanda, ndo huyu bwana. Yani kwa hivyo videos kupo bado yani watu walikuwa angalia TV sana na nini. Kwa hivyo nilikuwa sijulikani hivyo, nasikini jina lilikuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo hawakushangaa sana wa maaskari, ila
Okay. Ulimtoa yani.
nilimtoa mzee pale.
Definition kabisa ya kumtoa jela yani ilikuwa ni hiyo hapo.
Nilimuokoa maana naona kama issue ilikuwa kubwa kwake, kwa sababu alikuwa hana amani, alikuwa hana raha na alikuwa anafikiria nani atanipa hii hela.
Yeah.
Na 150,000 sio ndogo zamani.
Kabisa.
Nyingi.
Kabisa.
So I tried, nikaweza kufanikisha hilo. Bas akana appreciate kimpango wake, lakini ya baadaye akaja kuwa rafiki yangu sana.
Umekula?
Na bonge moja la njaa yani.
Okay, chakula kinakuja, lakini kwa kuanza tuanze na hiki kinywaji. Sawa, utakuwa utapiga na mzigo wako.
Naomba hiyo
Umeona alivyokuwa mchaguzi.
ya mwezi.
Haya, karibu kinywaji.
Hii ni mango.
Hiyo ni passion.
Sasa hii kile pata nini kwenye juice?
Bikira kwa hiyo haina pombe baba.
Oh, virgin.
Virgin. Yes. Au ulikuwa unataka tukuwekee mambo?
Jua Kiingereza hicho kikitranslate kidogo yani.
Inakuwa hatari sana. Asante.
Kuja kwa Kiswahili kina maana zingine. Design kama hiyo ndio moda hii I think. Chukua tu. Wewe mwanangu.
No, actually no.
Chukua tu.
No, actually no. Hata sijaoda.
Ni Liverpool hii.
Babu we. Akao unataka vyekundu.
Au Manchester.
We Manchester miss awe Yanga kaa humo.
Yeah, white white kidogo.
Ana uyanga wake. Maliza hiyo kwanza.
Okay.
Okay, so tuendelee. Kwenu mko ngapi?
Tutoka mfuko mmoja sisi tuko wanne. Lakini rushia baba tuko wengi. Na baada kusema
International driver, remember?
you know.
Unawajua wengi wao?
Yeah, wengi wao nawajua, wachache siwafahamu, lakini nikimuona hivi akiniambia tu of course naweza kujua kwa sababu mzee wangu alikuwa na damu, yeye alikuwa na damu moja nzito sana.
Mnaona pua nini midomo. Are they proud of you?
I believe, naamini, you know, huwezi kuwa na uhakika sana. Najua kuna watu ambao nawafahamu, they're proud of me. Lakini huwezi sema, huwezi jua wote. Unajua mimi siamini kama nitapendwa na kila mtu, hata ndugu yako.
Kabisa.
Yeah, siwezi kuamini hivyo. Kwa sababu rule number 1, don't trust anyone. Umeelewa?
Yeah.
Kwa
Okay.
sababu shetani yuko kila sehemu.
Kabisa. Alafu sometimes mtu wako wa karibu ndo anakuwa anatumiwa au yeye ndo shetani mwenyewe wa mguu mmoja.
Exactly.
Hatari. Ulioa?
Yes.
Alafu ilikuwa kama ghafla ghafla hivi.
Sikutaka kufanya matangazo.
Yeah, wala kutaka mchango.
Sikutaka mchango. Yeah.
You guys okay?
Yeah, we good.
Still together?
Of course.
Mna mtoto?
Watoto.
Wacha.
Yeah.
Haya, acha nishushie kwanza na kinywaji.
Piga. Mimi nakula hii bikira. It is so bikira.
Anaishije na status yako?
Nadhani alienjoy more wakati tulipokuwa na relationship ya girlfriend and boyfriend.
Yeah.
Lakini unajua ndoa lazima uperform baadaye. Sasa ndo tunaiperform sasa hivi, lakini sasa hivi nadhani ameshaimeza hiyo. Yeah, sisi wote tumeanza kuimeza hiyo, lakini inatusumbua wakati mwanzo mwanzo.
Alikuwa kuti message.
Ashakuta vitu vingi sana. Lakini ana understand.
Tukizungumzia manager hapo hapo.
Yes.
Sometime back ulikuwa una manager wa kimataifa ambaye baada yake ikawa kama kila mtu ameenda separate ways. Wewe na yeye mnajua what happened, lakini ki industry kila mtu alisema neno lake.
Yes.
Sawa, eh? Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa na yeye ni mtu mkubwa. Mambo mengi yalisemwa, mengine ya ukweli, mengine sio ya ukweli. Ila mimi leo nataka kujua what happened?
Umenifurahisha ulivyosema manager wa kimataifa.